Ni neema. Tuko pamoja, si masuala ya mchezo. Na wewe neema uame utoke huko kwa Yesu kabisa huko. Haleluya. Kwa sababu wana mambo yao kina Yesu wao. Yesu naye ahame kutoka huko kwa Watete, uwachane nao. Haleluya. Uhamie kwa Waibrahimu. Haleluya. Na huko ndio utaona baraka, utaona amani, utaona uzima, utaona neema. Huko watu wanapata afya hata kama wakinywa uji. Unaona mavitu yanatokea tu kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu wamebarikiwa hao watu hao. Tuko pamoja, waliosaini mkataba wa kweli. Mimi nakuomba sana. Haleluya, haleluya. Jisikie na wewe kujiunga na Bwana. Haleluya, kutumikia Bwana. Haleluya. Huu utumishi wa hiari, mtu akimtumikia na anifuate. Tuko pamoja. Mtu akimtumikia Musa, mtu akimtumikia na anifuate. Haya mambo bwana ya kuchekacheka uongo hapo, uamue bwana, acha maneno yako. Unataka kuona utukufu wa Mungu, fuata Yesu bwana. Acha maneno mengi bwana. Kuna baraka huko mbele, jina lako litafanywa kuwa sifa, nawe utainuliwa, utakuwa baraka kwa sababu umeamua kufuata. Haleluya. Haleluya. Wewe mzee mpaka uache warai bwana. Kila kasudia idomine, achana nao kwanza hao kama unataka baraka. Haleluya. Kama unataka baraka mpaka uhame. Na mzee amehama mpaka wamemjua, wanamuita mpingaji. Na akijaribu kurudi kidogo anawashiwa mpaka kinaeleweka. Unarudi rudi kusalimia makaburi. Hey, mzee koma. Tuko pamoja. Hakuna salamu za makaburi, watu waliokufa waende tu kwa amani. Tusiende kuwasalimia, tuwaache kwanza. Sisi tukahubiri tu injili, twende mbele kwa jina la Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Ni gharama kubwa sana kufuata Yesu. Gharama kubwa sana. Yaani ni gharama kubwa sana. Ni mpaka ukubali. Na kama hutaki shauri yako. Tuko pamoja. Kuacha watu wazuri ulikuwa unakaa nao. Mimi niliacha kina Beira. Watu tulikuwa tunagonga bia hapo makao mapya na huyu jamaa na brother zangu. Tunatoka huko tumekuwa njwe. Ilikuwa njwe. Anaijua hiyo. Tumekuwa njwe. Unashuka unakutana na paka, unafikiri ni mtu. Unataka kumpiga teke mpaka unarudi na hilo teke mpaka huko nyuma. Umekuwa kichaa mwenyewe. Chukua ndio watu wa kwetu. Nikawaacha hawa jamaa, nikamwambia na bangi zenu na piwa zenu na bia zenu kaeni nazo na kabila yenu kwa jina la Yesu. Nikaacha huko Beira. Ameshtuka amekimbia huko, sasa anasimama na yeye. Amewaacha wengine. Anawaambia bwana, tutaonana milele. Haleluya. Haleluya. Tumeamua Bwana. Haleluya. Ukiona naenda mimi nimefanya maamuzi. Sikufanya maamuzi kwa ajili ya mtu jamani, kwa ajili yangu mwenyewe. Nimefanya maamuzi. Haleluya. Ya kwamba nataka kwenda mpaka nione huo mji Bwana alioniambia. Kwa sababu kuna mahali Mungu amesema nitakupeleka mpaka mahali nitakapokuonyesha. Haijalishi ni miaka 10, ni miaka 20, lazima nitafika tu. Haleluya. Mungu atakufikisha alikosema. Tuko pamoja. Haleluya. Kitabu cha Luka sura ya 18. Luka sura ya 18 mstari wa 28 hadi wa 30. Kama kungekuwa na msomaji akinisomea kwa haraka, lakini najua sina msomaji kusoma.
Sasa ili kabla ya kupata yote
Ningekuwa na msomaji ningekuta ameshafika, lakini mstari wa 28 hadi wa 30.
huko hapa mpaka kuingiza gombaa.
Petro akasema, tazama, sisi
Hakuna sigomba bamba
Hakika nawaambia, hakuna mtu aliyeacha nyumba au mke, ndugu au wazazi au wana kwa ajili ya ufalme wa Mungu, asiyepokea zaidi ya mara nyingi asiyepokea zaidi mara nyingi
Katika zamani hizi.
katika zamani hizi na katika ulimwengu ujao uzima wa milele.
Haleluya. Petro alifanya kumuuliza Bwana wake. Haleluya. Akamwambia sasa sisi tumeacha vitu vyote, shughuli zetu, kwa sababu alikuwa wavuvi bwana, walikuwa na kazi ya kuvua samaki na kuuza samaki asubuhi. Kwa hiyo mpaka saa 4 wao wameshaingiza, wameshaingiza mshahara wao bwana, washapata malipo yao mpaka saa 4. Kama kuna mke nyumbani tayari ashapata majibu kwamba huko bwana kimechanganya. Sasa Yesu alipokutana nao akawaambia nifuate, wakaacha yote, wakaacha mtumbwi pamoja na baba yao Zebedayo, wakamfuata. Huyu ni Petro, ni mwana wa Zebedayo pamoja na Andrea nduguye. Haleluya, haleluya. Wakamfuata Yesu, wakamfuata Yesu. Sasa wameenda naye jamaa kiatu kimoja, abadilishe hata hiyo kanzu. Wakamchunguza, alafu akaona jamaa, yaani tunapata kila salamu ni kuzunguka tu mzee, kuzunguka. Azunguka, mara yuko Likapoli, mara anatoa pepo pale, mara anapiga kelele huku mpaka anakwaza watu, mara ataenda Machame, mara ataenda Marangu akafanya injili. Tunazunguka naye tu, mara yuko Kia analima, tunazunguka naye tu, jamaa tutapata nini huyu? Petro akaona afadhali aulize, bwana, haya mambo haya bwana, tuelewi. Haleluya, haleluya. Muulize Bwana, sisi tumeacha vyote tunakufuata, tutapata nini? Na Yesu si mchovu katika kujibu. Akamwambia kila mtu aliyeacha wazazi, ndugu, jamaa, marafiki, nyumba, mashamba, kazi kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili atapokea mara nyingi. Katika vitabu vingine anasema atapokea mara 100 katika ulimwengu huu, na baadaye atapewa uzima wa milele. Kila mtu aliyeacha, lakini haiwezekani kupata ni mpaka uache. Halafu tena iwe kwa ajili ya Injili, iwe kwa ajili ya kufanya kazi za Bwana. Haleluya. Ndipo uheshimiwe, upewe mara 100 katika ulimwengu huu, na ule ulimwengu ujao ukapewe uzima wa milele. Ili uvipate vyote ni mpaka utakapoamua kuviacha vyote kwa jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja? Hiyo ni kanuni ya Mungu. Unavitaka uviache kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Utavipata tena, hao ndugu utawapata tena, hao wadada utawapata tena, hao kaka utawapata tena, hayo mashamba utayapata tena, hayo magari utayapata tena, utavipata tena. Haleluya, haleluya, utavipata mara 100. Some tena katika kitabu cha Mathayo sura 6 mstari wa 33. Mathayo sura 6 mstari wa 33.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na haya yote mtazidishiwa.
Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haleluya, haleluya. Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo mengine yote mtazidishiwa. Tuko pamoja? Chochote unachokitaka utakipata, lakini kwanza tafuta haya ya ufalme kwanza. Haleluya. Tafuta haya ya ufalme kwanza. Haleluya. Tafuta haya ya utumishi kwanza. Haleluya. Mungu anasema ya kwamba tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, haya mengine yote mtazidishiwa. Tuko pamoja? Wangapi wanataka kuzidishiwa? Wangapi wanataka kuzidishiwa? Kama ni afya utapewa, kama ni uzima utapewa, kama ni uponyaji utapewa, kama ni amani utapewa, kama ni fedha utapewa, kama ni mashamba utapewa. Lakini tafuta kwanza ufalme wake. Tuko pamoja? Tafuta kwanza ufalme wake. Amua kwanza kuacha yote.
Amua kwanza. Kila linalochukiza Mungu amua kuliacha. Kila linalochukiza Mungu amua kuliacha. Tabia zinazochukiza Mungu amua kuziacha. Mwenendo usiopendeza Mungu amua kuacha. Maisha yasiyopendeza Mungu amua kuacha. Ishi sasa vile Mungu anataka. Haleluya. Haleluya. Fuata sasa maagizo ya Mungu yatolewayo katika madhabahu ya Mungu. Haleluya. Tuko pamoja. Tembea sasa katika hili. Tembea sasa katika haya. Utaona uzima umekurudia, amani imekurudia, uponyaji umekujia, baraka zitakujia, mema yako yatakujia. Chochote ulichopungukiwa Bwana atakuongezea, chochote kilichopotea Bwana atakurudishia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tuko pamoja, lakini ni mpaka utakapokuwa na ujasiri wa kuacha. Tuko pamoja? Ujasiri wa kuacha, ule ujasiri ambao ndio utafanya wengi watakwenda jehanamu. Kukosa ujasiri utafanya wengi waende jehanamu. Tuko pamoja? Kama watu wanaimba huko kama wana akili nzuri, na wanaimba hadharani mbele za watu na hawana chochote, ni makomenteta. Tuko pamoja? Sasa wanaitwa makomenteta, watu ambao hawana chochote, wamejitungia tu mambo, wanajisemea tu mambo yasiyo msingi. Haleluya. Au wanauza chai. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Haleluya. Haleluya. Mtu akinitumikia Baba atamheshimu. Kama hutaki utumishi wa Mungu, utakwenda kusema maneno yasiyo maana huko. Utapiga kelele mchana kutwa na hakuna kitu utapata. Lakini ukimtumikia Bwana, Bwana atakuheshimu. Haleluya. Angalia, tumefanya utumishi, Bwana akatuheshimu. Bwana ametuheshimu kwa heshima zilizo kubwa, heshima zilizo kubwa sana. Haleluya. Halafu mwaka ujao ni mwaka wa mishahara. Kama utakosa ibada ya usiku huu, shauri yako, kwa sababu usiku huu ni usiku wa kutabiriwa mishahara ya mwaka unaokuja.